Nam, turudi nyumbani tena, na hali ya ukame inayoendelea kutatiza maeneo tofauti nchini imeathiri maisha ya wengi na hata masomo ya wanafunzi katika shule mbalimbali, hasa kaskazini mwa bonde la Ufa. Katika eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo, watoto wengi hawaendi shuleni kwa sababu wanashindwa kufika maeneo yao ya shule kutokana na makali ya njaa na hali ya ukosefu wa usalama.
Wanafunzi katika shule ya upili ya Loiwat, eneo bunge la Tiaty, hufunga madarasa yao mapema na kutembea kilomita kadhaa kutafuta maji. Wanapofika kwenye bwawa hili, wanatangamana na wakazi wengine kutoka lokesheni ya Loiwat wanaofika pamoja na mifugo wao kupata bidhaa muhimu bila kujali kuwa ni machafu.
Especially si kwa wanafunzi, sometimes hatu attend preps juu ya maji, tuko na shortage ya maji huku. Shati ya shule ina turn juu ya hii maji. Watu wengi sana wanateseka.
Bwawa hili ndilo pekee limebaki kama chemichemi ya maji kwa wakazi hapa, lakini wanasema maji haya yanaweza kuwasitiri kwa muda wa mwezi. Hali ni tofauti hata hivyo katika eneo jirani la Kerio, kwani kuna maji na chakula kwa wingi, ila wakazi huogopa kuvuka kwenda huko kutokana na utovu wa usalama katika harakati za kupigania rasilimali. Wikendi iliyopita, watu 8 walifariki katika kisa cha uvamizi wa wafugaji unaodaiwa kutekelezwa wakati wa Pokot na wa Marakwet wakizozania malisho ya mifugo wao.
Nearest water ni Kerio. Kerio watoto huko ni insecure because watu wenye wanaishi karibu na huko wakikaribia tu hapo kuchota maji, you are not sure kama utarudi.
Hakuna maji ingine, tukienda kung'ang'ania hii ya mtoni imeisha huko mtoni. Tunaweza kuchimba karibu futi 10 ile imeisha.
Sasa wakazi wanataka serikali iwachimbie visima vya maji.
Tunaomba government ikuje tu itusaidie cause sisi tumeteseka sana, na watusaidie tu na maji cause KCSE inaanza na wanafunzi wa form 4 watateseka, na pia class 8 tuko na primary pia wanatesekea hii maji.
So tunaomba serikali wakuje watusaidie, watuchimbie hata borehole moja kwanza kwa hapa shule.
Eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo, ni mojawapo ya maeneo yaliyoathiriwa zaidi na ukame humu nchini, huku zaidi ya Wakenya milioni 3.1 kwa jumla wakikabiliwa na baa la njaa. Ruth Sarmui, NTV.